Nimepata good time ya kumtembelea Mafeeling, mmoja ya producer wakubwa sana hapa nchini ambao kwa sasa anafanya poa kinyamwezi sana eh. Ukizungumzia wale producers ambao wanatupa mziki wenye ladha aina yake, ndo huyu sasa anaitwa Mafeeling. Mafeeling na kwai fresh kinyamwezi.
Kama mzee wangu. Nyama kabisa. Si kama unavyotuona tumepoa.
Naona imepoa mwanangu, aisi fulani hivi.
Tuko tumepoa AC fulani hivi, anatakiwa na shida. Tushavuka huko.
Hongera sana mwanangu, mapigo yanaendelea nao.
Tunamshukuru Mungu. Tunakomaa. Je, mjini si tumetumwa tufanye kufanya kazi sio kuuza sura.
Okay.
Kwa mapambano yanaendelea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, majuzi ile bwana tuliona jambo mtandaoni tukaona basi mtu pekee wa kumpata kwa uharaka hapa ni Mafeeling. Hapa studio ulitembelewa na naona ulikuwa umetembelewa kabisa na wageni wazito. Alikuwepo hapa Ibraah wa Kondegang, alikuwepo pia Vanilla, wote walikuwepo humu ndani. Baada ya video kutrend huko mitandaoni tulianza kusikia kwamba mara Vanilla anavutwa Kondegang, mara Vanilla anamvuta Ibraah Kings Music. Sasa kama unavyojua wasanii wana mambo mengi. Sasa hivi yeye Ibraah yupo kwenye tour kwenye media mbalimbali, so tulimcheki akasema yuko busy, hawezi kufanya interview kwa sasa, akimaliza atatucheki. Lakini tukaona mtu pekee ambaye anaweza kutueleza ukweli wa jambo linaloendelea ni wewe hapo, kwa sababu alikuwepo hapa. Nini kinaendelea kaka?
Kwanza unajua mimi ni producer. Kama mimi ni producer, mimi nahusika na masuala ya production. Masuala ya management ya kwao, sio kaenda wapi kaenda kule, mimi sijui. Wanakuja kwangu tunafanya kazi, tunamalizana basi. Ama mengine kwanza sijasikia. Ndio kwanza unaniambia kwamba mtandaoni kuna mambo hayo. Mimi sijasikia. Lakini ninachojua mimi wale ni wafanya kazi na ni wafanya biashara. Na walikuja hapa studio kwa ajili ya kutengeneza muziki wao kwa ajili ya biashara, na ni ngoma ni kali. So unaelewa? Yaani nikizungumza ngoma kali, nimefanya muziki na nimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini collab hii inakuwa ni kubwa zaidi kutokana na kitu ambacho kimepatikana. Kwa wajiandae, lakini kila mmoja yupo kwenye misingi yake na bado hawajavuka misingi yao, yani ya misingi ya management, kila mmoja yupo kwenye misingi ya management yake na amefanya kitu ambacho kizuri. Au mambo mengine sijasikia of course.
Okay, hii inaleta maana ya kwamba Bongo Flava sasa hivi tumeamua kuungana, tumeamua kutafuta unit kwa sababu wewe kama producer unatuambia kuna kitu kinakuja between Vanilla Music na Ibraah wa Kondegang. Hii ina maana inakuwa Kings featuring Kondegang au inaweza ikawa Kondegang featuring Kings Music. Lakini majuzi pia tumeona Harmonize na Diamond Platnumz wanakumbatiana, wanasalimiana fresh, na pia tumeona Alikiba akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa Harmonize jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama producer, hii kitu inakubariki kuona kama wasanii wanataka kuelewana fulani hivi, tena wale ambao kwenye A-list.
Hivi unajua wasanii wanaishi vizuri. Yaani hivyo vitu mimi sijui kwa nini vinatokea, lakini kila msanii anaishi vizuri na mwenzake. Yaani ukitoa nje masuala ya sanaa pia watu wanaishi vizuri. Na umeona Ibraah kaungana na Vanilla wanafanya kitu, na Vanilla juzi kati uliona clip yake huko na D Voice wanapiga story. Yaani ni vitu ambavyo yani actually ni vipo, unajua. Yaani muziki wa Bongo Flava, siwezi kusema Bongo Flava, lakini watu wanaelewa. Kuna muda inabidi uelewe kwamba una nafasi gani, unatakiwa kufanya vitu gani. Ukishajielewa basi mambo mengine unakuwa unaweka pembeni. Watu wanafanya muziki sasa hivi, biashara. Yaani ukija swala labda la Ibraah na Vanilla kukaa, sijajua wameongea vipi, wamekubaliana vipi, lakini issue ya business, hiyo ni biashara. Sika mbona Kings wanafanya kwa nani na The African Princess Label. Wanashirikiana, magoma yanatoka. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ukishangaa kwamba Kondegang na Kings wakashirikiana, si ni muziki. Watu watengeneza muziki, wanataka wafanye biashara. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo hapo.
Unajua watu wanachukulia kama Mr. Yao Yao amewahi kumfanyia jambo labda Alikiba ambalo labda lilimkwaza, so watu wanahisi kwamba hakuwezi kuwa hiyo unit. Okay, just natamani tuje kwenye hiyo project ambayo umeisimamia wewe. Vanilla amekuwa moja kati ya msanii bora sana ambaye amekuwa akifanya kazi licha kwamba yeye anadai hajawahi kutoa ngoma yake ambayo umeproduce wewe, lakini kuna ngoma nyingi ambazo yeye ameshirikishwa zimetoka katika mkono wako. Ibraah I think hajawahi kufanya kazi kabisa na wewe. Umewahi kufanya kazi na Ibraah before?
Na Ibraah, mimi na Ibraah tulishachekiana, lakini ratiba zilikuwa tu nyingi nyingi, so unaelewa. Kwa ile siku ndo tumeonana sasa studio.
Okay.
Na tulikuwa tunapiga tupige session ya muda mrefu sana, lakini muda sasa tukuja kuonana mida ya saa 8 usiku. Yaani saa 8 usiku watu ndio tumeingia studio.
Okay.
Saa 8 usiku tumeondoka hapa saa 12, saa 11 kasoro tumemaliza ile project ya kwanza. Ilikuwa ni midnight sana. Kwa hiyo tunafanya na pia Vanilla magoma miwili katika wasanii ambao nimefanya nao kazi nyingi. Vanilla yumo naye. Ila masuala ya kutoka Nyimbo zipo zinatoka na mipango ipo, sibiri mwezi mtukufu ukishaisha hapo basi.
Hapo hapo uliposema kwamba mnaingia sana kufanya session usiku umenikumbusha jambo. Mara kwa mara nimekuwa nikikuona unaposti, utakuta umeposti saa 11 alfajiri ndo unatoka studio. Hivi ndo asili ya mziki, ili uwe mtamu lazima turekodi usiku, au kuna mizuka ambayo inapatikana usiku ambayo mmependa nyie mara kwa mara kufanya kazi usiku ndo kuna kwa utulivu fulani, magari hayapiti au vipi?
Amna, yani session za kufanya muda wote, lakini kwa usiku sasa inakuwa kama unajua kwa Sinza hapo usiku ndo kama mchana eh. Yaani unaweza ukatoka hapo usiku saa 8 ukapishana na watu mnasalimiana, oh vipi, yani fresh yani, unajua ni usiku. Yaani usiku ni time ambayo imetulia, umeona, alafu mchana huwa tunalala sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapumzika mchana, usiku tunafanya kazi. Sio kwamba ni lazima, lakini ile tu hali ya mazoea, si ni mazoea. Tumekuta hii situation kwa mablaza yetu na mpaka sasa tunaishi hiyo situation. Kwa hiyo nishazoea mimi, hata mimi hata nikiwa sina kazi, kwa kwangu mimi ni saa 11, saa 12.
Okay.
Yaani mimi ndo napata usingizi kwa sababu nishajenga yale mazoea kwamba kazi zangu ni usiku.
Okay.
Nikiwahi kuja studio mapema basi labda na vimeo vya watu nataka niviweke sawa nini, lakini session zangu mimi naoga zinaanzia saa 2 usiku kuendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Kipi kigumu kwa Mafeleng kati ya kutengeneza beat na kumrekodi msanii?
Katika kipengele ambacho kigumu hapo sasa hivi kurekodi rekodi sana nimeacha na mdogo wangu ambaye ni producer niko naye hapa studio. Anaitwa Mobi. Huyo ndo kijana ambaye namuandaa, huyo ndo atakuwa anarekodi rekodi sana. Alafu uzuri mimi wasanii wangu wengi wanajirekodi wenyewe. Ila mimi nakuaga tu pembeni hapo narekebisha, oh tufanye hivi turuke vile, nafanyaga hivyo. Kwa ni hivyo. Kurekodi mimi kwangu, bana ni kipengele hisi. Mno.
Kwa sasa hivi Mobi ndio yuko hapa anahusika na kutia sauti. Wewe unatengeneza tu vinanda.
Namuandaa, yani namuandaa, ni yuko vizuri, anajua anachokifanya, namuandaa na baadhi ya wasanii ambao wakubwa wanazungumzia, wengi washamuona anafanya nao kazi.
Okay.
Namuandaa, unajua lazima tulisishane mikoba. Unajua kwa yupo. Yaani huenda mimi nikipumzika, yeye ndo anakuaga hapo ofisini muda mwingi sana.
Okay.
Kwa namuandaa.
Okay. Mara nyingi sikuoni ukifanya amapiano. Hivi unafanyaga kweli ngoma za amapiano?
Si kama tulifanya nyimbo ya Abdukiba Vanilla na Alikiba ile si ni Afro piano ile. Muda kama kununa.
Okay.
Ile ni Afro piano. Nikatoa nyimbo ya Keituga inaitwa Deep in Love. Na nyingine ambazo zijatoka zipo. Lakini mimi napenda sana Bongo Flava.
Hivi tulisikiaga kuna bongo piano, iliendaga wapi?
Bongo piano. Anasema nani? Anasema nani? Hiyo Bongo piano sijui, lakini Bongo piano of course zipo. Yaani Bongo piano si muziki ambao unakuwa na half percussion hizo ndo piano, lakini kuna sound ambayo ya vinanda vitu vingine vinapigwa kama kibongo flavor fulani.
Hivi kama ile ya Inogi ile huwaga ni ndo afropiano.
Ila sasa yes. Ile pale ni bongo, nasema bongo piano. Kwa sababu ukisikiza ile una piano, una ubongo alafu una nini. Kwa hiyo ile inaweza kusema kwenye ubongo piano ile.
Okay. Ishatokeaga ma feeling kwa rekodi wanakwaya labda.
Nishafanya kazi na Boni Mwaitege. Nimeshafanya ni gospel hadi kaswida. Sema sasa hivi tota nimestop. Sasa hivi nimestop kidogo, niko nimebase sana kwenye muziki wetu wa kidunia.
Umemkataa Mungu sasa.
Sio nimemkataa. Sio nimemkataa, nafanya mimi kama kuchangia kwenye mambo ya Mungu Mungu huko. Nishafanya gospel sana.
Okay.
Nishafanya gospel.
Ni mtumishi gani wa Mungu ambaye unamkubali sana?
Wote mimi nakubali. Sasa unachonitafutia kingine hicho. Wote mimi nakubali.
Kuna yule ambaye anaweza kuwa anakubariki sana, ukisikia mahubiri yake hata mtandaoni unasema yes, mimi nikisikilizaga mahubiri ya mtumishi fulani bwana huwa yananibariki sana.
Mimi bwana, kusema za ukweli, mimi waga na mimi ni Mkristo.
Okay.
Mkristo kabisa. Ambaye na sifa zote za kuitwa Mkristo.
Okay.
Lakini huwezi amini, mimi mara nyingi sana nikitulia nyumbani huwaga naingia YouTube naangalia mawaidha. Nasikiza sana mawaidha.
Okay.
Nasikiza sana mawaidha, napenda sana kufanya hivyo. Lakini kwenye upande wa Kikristo huko kubase sana huko sijui kwa nini, lakini nimejikuta tu nipo sana Bennett kwenye mambo ya kusikiza mawaidha, mambo mengine mengine hivyo. Ndio ananipa spirit ya kunifundisha baadhi ya vitu.
Okay.
Yes.
Kwa kumalizia malizia kabisa, Mafeleng, kuna vijana wengi ambao wana talent wako mtaani huko. Kama nikiona kumbukumbu nzuri, last time ulituambia kwamba umefungua record label ambayo ulimtangaza msanii wako mmoja siku ile ile. Labda issue ya kumsajili msanii mwingine inaweza kuwa kwa sasa haipo, lakini natamani kujua kwanza kwa upande wa kama producer, kuna vijana wengi ambao wako talented sana, wako mitaani wanatamani kupata sehemu hata ya kuja kurecord.
Wengine wanaogopa kwa sababu wanajua Mafeeling ni mtu ambaye anafanya kazi za Alikiba, za Abdukiba, za Keituga, Ibraah. Anaona kabisa ni wasanii wakubwa waishajipata. So labda mimi nikienda pale siwezi kupata nafasi ya kurekod. Na kuna wengine ambao wana habari za kwamba ishakuwa treated vibaya huko before na baadhi ya producers ambao wana majina. Just share na sisi. Tunaweza kuwafikishaje ujumbe wale vijana ambao wako mtaani ambao wana nia ya kurekod na labda kiuwezo pia wanaweza kuwa sio mbaya sana, lakini wanaogopa kutokana na jina kubwa la producer na labda kuona pale nikienda naweza nikapewa kalenda sana nikashindwa kufanya kazi.
Mimi kwanza, kitu cha kwanza, mi ni mtu ambaye najibu sana DM za watu. Wasanii wananitafutaga.
Okay.
Mimi najibu sana, sijawahi kupuuzia kitu. Yaani mimi natapokea simu kwa wakati, nitajibu message zao kwa wakati. Sina mambo ya kuvimba mimi. Sio, unaelewa? Kufanya kazi na Mafeeling ni very simple sana. Wewe ni wanitafute tu ni DM. Nikiona niko serious naweza nikakusaidia vitu kama hivyo. Wewe nitafute tu. Lakini mimi kufanya kazi na mimi ni simple mno. Yaani mimi sijaweka sana hela mbele. Japokuwa hela zinahitajika kwa sababu ofisi tumeinvest hela.
Sasa.
Lakini sometimes tunahitaji game liongezeke liwe na vijana wapya.
Okay.
Kwa kama vijana wapya tunawahitaji, lazima tuwasupport kwa sababu kijana mpya anaweza huenda hana hela kunilipa mimi nimfanyie kazi.
Okay.
Utakuta anabaki anatengeneza nyimbo ambazo hazieleweki, afiki popote. Kumbe ma feeling nipo tu, mimi najua DM tu, mimi watu wana DM bwana, wana DM na wanafika ofisini na wasaidia. Hivyo mimi niko simple sana. Kangoya namba zangu kutaja ndo ngumu.
Ah, ni ngumu kidogo eh?
Ni ngumu.
Okay. Basi mimi leo naona nisikuchoshe sana ndugu yangu kwa sababu kila siku tunapigaga stories, tukisema tukuchoshe sana leo, kesho utakosa ya kuongea.
Haina shida. Nitawahi yes.
Lakini all in all mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie, studio endelee kwenda mbali, so far ufanye vizuri zaidi.
Inshallah kakaangu, baada ya mwezi mtukufu na zawadi yako. Nitafute.
Asante sana.
Sawa kaka.